It is an all-familiar sight and perhaps experience of pedestrians counting their steps while trying to cross the busy Mombasa highway. Very busy is the highway that almost always, to get to the other side, one has to quickly maneuver between speeding vehicles, even run for dear life. Only, too many lives have been lost while at it.
Hata sisi tunaogopa. Hata sisi tunasubiri hiyo forever kwa hamu na gamu sana. Tuone kama itamaliza angalau tuitumie. Juu sasa hii barabara imekuwa hatari sana.
Up to 10 people lose their lives every week on this road alone while trying to cross it, with major black spots including Bellevue, General Motors area and Cabanas Junction. Two bridges are currently being constructed by the government at the Bellevue and GM area with a budget of about 363 million shillings to avert this situation.
Maisha yao ni muhimu sana. Sa ndio kwa sababu hasa tuliamua kuunda daraja hili ili iweze kuwasaidia kuvuka barabara na kuweza kuokoa maisha yao.
Even as the constructions continue, pedestrians in Nairobi are known to blatantly ignore footbridges, risking their lives in what seems to be a faster way of getting to the other side of the road, crossing the killer highways. Other unruly habits such as jumping over the rails are all too common.
Mahali imewekwa tunnel ya kupitia kuna giza sana na pia ni mbali na mahali ambapo watu huwa wanaenda.
Tusiwe watu wenye wako na haraka. Unajua mambo ya kuwa na haraka ndio inasababisha haya mambo masuala kama haya. Wakati unapovuka kwa chini, ujiulize unadanganya nani ama nani anahatarisha maisha yake, ni wewe mwenyewe.
For Josiah Odhiambo, who makes road signs, road safety is his business, but one that has not done too well.
Sometimes they assume, they just see, but they assume. So that one contributes, the ignorance of the signs.
Pedestrians, however, decry that the two footbridges will not be enough for the entire stretch between Nyayo Stadium and Cabanas on Mombasa Road.
Waweke places mingi ndio nini accidents zitakuwa zi reduced.
Juu sasa kama mtu anafanya kazi tuseme kale Banali Hotel, hawezi fukia hapa aanze kupanda mguu hivyo. Hata inafaa waweke ingine huku mbele.
The frequency and number of lives lost along Mombasa Road is truly a horror story. The unfortunate irony is that the danger posed by this road is known to both pedestrians and regulators. Where exactly does the solution lie? Sharon Momanyi, KTN, Nairobi.